Tofauti kati ya kushiriki na kuhudhuria. Mtu anayeshiriki ni yule ambaye kila jambo mle ndani linamhusu, huyu ameshiriki. Aliyehudhuria yupo tu, somo la kwanza limesomwa akumbuki, pengine alikuwa anawaza mambo mengine. Somo la pili, wimbo wa katikati ameimba ndio, lakini wala hajui hata kiitikio kilikuwa kinasemaje. Injili imesomwa baada ya dakika 5 kisha sahau au hakufuatilia hata kimesomwa nini. Huyo amehudhuria, maana yake yupo kimwili, lakini sio kiroho. Unatakiwa uwepo kimwili na kiroho. Huyu ameshiriki. Sasa wewe mwanakwaya umekuja kanisani, umeimba, hata ukiimba vizuri nyimbo zote na kwa sauti inayotakiwa, lakini usiposikiliza masomo yanayosomwa haujashiriki misa takatifu. Ama ukifika kwa kuchelewa hujashiriki misa takatifu, hata kama umeimba vizuri na mazoezi ulifanya.